Mafans wa Black Mind Production Media, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo ni ya huzuni sana na imehuzunisha kwa sababu ya Albert Ojwang ambaye ni kijana aliweza kutekwa nyara pale mbele ya wazazi wake, ya baba na mama, na akaweza kusafirishwa kutoka Homa Bay County mpaka akaletwa Nairobi, ambapo alisemekana analetwa kwenye police station, na baadaye aliweza kuwasiliana na jamaa zake, manake kumekuwa na phone call zimekuwa Albert Ojwang akisema huenda kama atakuwa salama, na after amefika kwenye police station siku yake ama the same time walikuja kutoa ripoti wakasema Albert Ojwang aliweza kujigongesha kwenye ukuta, ikakuwa ni suicide. Na utafiti umefanyika na mwili wake umeweza kufanyika postmortem, na watu wameweza kuangalia wakajua alikuwa na amesqueeziwa shingo, kichwa ilikuwa na maumivu na nini na nini mpaka akaaga. Ina maana yeye before Albert aage alifanyiwa unyama na mateso sana. Siku ya jana na siku ya leo kumekuwa pia na maandamano kubwa, watu wakitaka justice. Activist pia wamekuwa nje wengi, dozens wengi wakiwa wametokea, manake wanataka justice ya Albert Ojwang. Na Albert Ojwang habari yake imekwenda sana sana, kuna BBC wamepost, imekwenda international, huenda watu wamekuwa wanataka, na pia watu wanataka justice sana ya Albert Ojwang. Kwenye bunge watu waliweza kuongea kwenye hiyo maneno ya Albert Ojwang kupitia kifo chake, wakaweza kuongea pale. Kumekuwa na kina Karen Nyamu ambao waliweka mswada, Okiya Omtatah, Senator Methu, Karungo wa Thang'wa. Kumekuwa na watu ambao wametoa mjadala sana pale wakipinga na wakimuuliza rais kwa nini asikalie kwenye kiti kabisa, ndio waweze kujua ni kina nani hawa, na wameleta mapendekezo ya kusema Langat ambaye ni Eliud Langat anafaa kuresign, anafaa shikwe pamoja na askari ambao waliweza kumshika huyu kijana Albert Ojwang. Baba ya Albert Ojwang wakati aliona mwanawe ameweza kubebwa, pia yeye aliweza kuwafuata na akaamua kama ataweza kuenda pale na kukue ni case na juu hana pesa atatumia title deed yake kama msimamizi, kama ni kwa wakili bora arudi mtoto na mtoto wake. But wakati alifika aliweza kuelezewa mtoto wake alicommit suicide. So vitu zimechemka, na watu wengine, kuna maseneta waliweza kusema watadeclare public holiday kama kunaendelea hivi na kama justice ya Albert Ojwang haiwezi kupatikana, watadeclare kukue na maandamano na vitu kama zile. Na maandamano sasa hivi kulingana na venye tumeona siku mbili inakuwa ikienda kushika moto. Kwa nini? Ni juu ya baba ya Albert Ojwang. Anahuzunika sana, manake ule kijana alikuwa tu ni yeye kijana mmoja peke yake kwenye familia, na baba ameweza kuelezea, aliweza kuelezea akasema yeye alikuwa pale Mombasa akafanya kwenye kware, akafanya akatia bidii mpaka mtoto wake akasoma, akijua wakati siku za usoni kijana wake ataweza kumsaidia, lakini kijana wake wameweza kumuua. So vitu zingine za mzazi kama huyu mpaka anaelezea, anasema kwa sasa hivi hawezi kurudi tena kuanzisha kupata mtoto mwingine, miaka imesonga. So ni kitu ambayo ni ya huzunisha sana, manake sasa hivi miaka yake imesonga na amekuwa na uchungu, machozi ameweza kutokwa na machozi sana akitafuta justice ya mtoto wake. Eliud ambaye anajulikana ni Eliud Langat, na yeye Senator Methu aliweza kusema pale, akasema hakuna vyenye investigation inaweza kufanyika na mtu ambaye aliweza kuhusika na ile mauaji. So wengine wanasema Eliud Langat anafaa kuresign ama ashikwe pia awekwe ndani mpaka justice ya baba.
Albert Ojwang iweze kupatikana. Kajwang' ambaye ni senator pale Homa Bay pia yeye aliweza kuongea mambo mingi pale bungeni, akaweza kusema ameweza kuwazika young youth wengi sana, more than 10 youth ambao wamekufa vifo ambao si za kawaida, na anasema watu ambao wanahusika ni watu wako pale, ni ma big fish, ndio zile vitu zote zinafanyika. So tunaomba sana sana Mungu ndio justice ya Albert Ojwang iweze kupatikana na wahusika wote waweze kupatikana, ndio justice iweze kupatikana ya Albert Ojwang. Ebu type pale kwenye comment section tuambie, polisi walimuua Albert Ojwang ama Albert Ojwang alicommit suicide? Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.